Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun. Wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala amewataka viumbe wake wakisome kitabu chake, na sisi bado tumo katika kuendelea kukisoma kitabu hicho ili tumwabudie Allahu subhanahu wa ta'ala huyo ala basiratin, kwa elimu, tusivuruge mambo. Bila ya kusoma mtu asijidanganye, kwa hakika anakuwa anavuruga mambo ya Mwenyezi Mungu, anakosea mengi kwa hakika. Sasa na sisi tunasoma kitabu chake Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza ni amri ya kwanza iliyoshuka katika ardhi hii, lakini pia ni kuwa tadhkiratan liman yakhsha, tunasoma maneno yake kwa sababu ndo mna ukumbusho ndani yake kwa mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Mwingine yoyote kabisa atakayeepukana na tadhkira hiyo anakuwa hamuogopi kabisa kabisa Mola wake, hana vigezo eti. Na utakapokuwa huna vigezo vya kumuogopa Mola wako, huwezi kabisa kumuogopa, unaweza kumpelekea matusi kamwe, ukamkufuru, ukaona kwamba anakutesa kabisa, ukaona kwamba balaa gani ile analokujaribu, ukajua mapema kabla yeye mwenyewe kukuamulia katika kifo hicho. Tumo katika sura Al-Muzammil, na leo insha Allah subhanahu tutaanza aya nambari 10 mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatupa tawfik ya kufika kwenye sura hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allah ta'ala: Mwenyezi Mungu amesema kumwambia mtume wake kumliwaza kutokana na misukosuko ambayo ameipata kwa makafiri wa Kikureshi pale Makka. Na habari hii anaambiwa yoyote ambaye atakubali kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yoyote awaye akiwa tayari kumfuata mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi na yeye pia anaambiwa maneno haya: ma yuqalu laka, hapasemi kuambiwa lolote Muhammadi na kwa yule ambaye anamfuata Muhammad, illa ma qad qila, isipokuwa atakaoambiwa si mageni, yamekwisha sema kabisa, lirusuli min qablik, kwa mitume waliopita kabla yako Muhammad. Wao waliambiwa mengi, wengine waliuliwa kwa sababu ya kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake Mwenyezi Mungu. Basi Muhammad katika sura hii aya nambari 10 anaambiwa wasbir ala ma yaqulun, Muhammad, stahimili kutokana na yale ambayo wanasema makafiri, wanasema wanafiki, wanasema watu wasiokubali sheria Mwenyezi Mungu. Subiria kabisa, vumilia. Wahjuruhum hajran jamila, na wahame hao, lakini uhamaji ambao si kukasirika. Wahame kidogo, ondoka katika nchi, ondoka katika mji, wahame uhamaji ambao ni mzuri kabisa, pasina kuweka fundo kwao, kwa sababu ni viumbe ambao la yaalamuna haqaiqa al-umur, hawatambui uhakika wa mambo. Kwa hiyo ondoka kwanza, wahame kidogo. Wakisikia habari zako, basi huenda wakavutika kutokana na ulivyo, na wengine watakubali kukufuata uliko baada ya kupeleka Mwenyezi Mungu rehema kwao ya kusilimu. Basi ondoka katika mji huo, nenda katika maeneo mengine, wahame kidogo kwanza. Wadharni, na niache mimi Muhammadi, walmukadhibina, na kwa yoyote ambaye mwenye kukanusha maneno haya, basi Mwenyezi Mungu anasema wadharni, niache mimi peke yangu Muhammadi, walmukadhibina, na watu wenye kukanusha maneno yangu niachie mimi mwenyewe, wewe wasikuumize kifua bure. Imma nuriyannaka, ima takuonyesha baadha alladhina iduhum, baadhi ya yale ambao tunawaahidi yao wao katika adhabu, au natawafayannaka, au tutakuondoa duniani, lakini jua kwamba wa ilaina yurjaun, wao lazima atarudi kwetu na tutaonyesha mkongoto kabisa. Huenda mengine tutakuonyesha hapa, au natawafayannaka, sisi tutakufisha utaona mambo, lakini habari hii tunakwambia ujue mambo yatakayotokea baadaye. Fadharni wadharni walmukadhibina, ni acha mimi Mola wako na watu ambao wenye kukanusha maneno hayo, ikiwemo makafiri na ikiwemo manafiki na chie mwenyewe. Hawa kwa hakika ni viumbe wangu na najua kabisa vipi niwatie mkononi. Wama yaalamu junudi, na hakuna yoyote atambuaye majeshi yangu illa ana, isipokuwa mimi mwenyewe. Tayib. Wadharni walmukadhibina, niache mimi Muhammad na wale wenye kukanusha. Uli na'mati, watu ambao wenye neema nyingi sana. Mwenyezi Mungu amewachawanyia mali, kila kitu wanachokihitaji wao wanakipata, mambo yanayoendelea vizuri. Kwa hiyo watu wa namna hii nachia mwenyewe. Wamahilhum qalila, na wapuruzie muda mdogo. Amhilhum ruwaida, mimi mwenyewe kabisa nawaachia kwa muda mdogo. Innahum yakiduna, wao wanafanya vitimbi kwamba Qur'ani hii isieleweke, Qur'ani hii isijulikane, Qur'ani hii kila siku iwe chini, lakini waakidu kaida, na mimi mwenyewe napindua vitimbi vyao. Wanaona kwamba kila siku watu wanaingia katika dini Mwenyezi Mungu afuajan, makundi kwa makundi, wao wenyewe wanastaajabu. Basi famahilil kafirina, waachie wapuruzie makafiri. Amhilhum ruwaida, na mimi nawaachia napurudhia muda mdogo, si miaka mingi nitawatia mkononi hawa. Wadharni walmukadhibina, nache mimi Muhammadi na watu wenye kukanusha maneno yangu. Ulinamati, kwa kuwa wanajona wao wanacho kitu, wanazo fedha, wanacho cha kutumia, riziki haitawatabishi. Wamahilhum qalila, na puruzie kidogo. Inna ladaina, hakika kwetu sisi, ankalan, kuna namna mbalimbali za mateso.
Ziko namna mbalimbali za kumtesa mtu, na Mwenyezi Mungu akitaka kukutesa basi anajua mwenyewe kukutesa. Anaweza akakupiga flu kidogo, anaweza akakutia kisukari kutokana na mali yako hiyo hiyo, ikawa huna raha nayo mali hiyo. Bal anaweza Mwenyezi Mungu akamkamata mmoja katika watoto wako akawatia maradhi, mali yako yote ikawa kwenda tu, mpaka unapeleka mashtaka makubwa makubwa. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu mtoto wako anaweza akamtia wazimu akutese nyumbani. Mwenyezi Mungu anajua namna gani akukamate, namna gani achukuchukue. Kwa hiyo yeye kwake yeye ankalan, ziko namna mbalimbali za adhabu, anajua akuchukue vipi. Una imani kiasi gani? Ikiwa una imani kidogo umeteleza na kutia adabu, anaweza akakuharibia mali yako kidogo mwenyewe. Sasa ukihisi kwamba imani yote uliokuwa nayo halafu unaingia kwenye mitihani unamshtaki Mwenyezi Mungu, ni kwamba unafeli. Ukikufikwa na jambo, jichunguze kwanza nafsi yako, umeteleza pahala gani? Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea mtihani wowote isipokuwa kuna pahala umekosea. Anakujaribu, anakurekebisha, urudi ujifikirie nafsi yako. Hiyo ndiyo nafasi ya mja iliyo nzuri sana. Rajulun min ibadillahi salihin, kuna mmoja katika waja Mwenyezi Mungu waliowema alifunga 70 sabtan, Jumamosi 70 anafunga tu, na hali katika Jumamosi hiyo anafungua isipokuwa anakula ihda ashara tamra, anakula tende 11. Siku moja akaja akamuomba Mwenyezi Mungu Mola wake amtatulie shida zake, na Mwenyezi Mungu amekataa kabisa kutatua shida zake, hakukubali kabisa. Siku 70, Jumamosi 70 amefunga mtu, halafu anafungua kwa tende 11. Akamuomba Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake alizo nazo. Basi Mwenyezi Mungu akakataa. Kuona vile akaona, lo, wapi nimekwama mimi. Akasema kuambia nafsi yake, lau kanat fiki khairan, kungelikuwa nafsi yangu kwako wewe ipo kheri anayoitambua Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu lastajaba li, angaliniitikia mimi maombi yangu nilomuomba, wala qada anni hajati, na angalitatua Mwenyezi Mungu shida yangu. Lakini bila shaka kwenye nafsi yangu kutakuwa na matatizo, kutakuwa na dosari. Ndio maana Mwenyezi Mungu pamoja na kufunga kwangu huku hajakubali kabisa majibu, hakupokea kabisa dua yangu. Pale pale akateremkiwa na malaika, akaambiwa kwamba wewe ibada zako zote ulizofanya, umefunga, umefanyaje, lakini hichi kitendo cha kukirudi nafsi yako ni bora kuliko ibada ambazo umefanya miaka na miaka. Hakadha ndivyo tunapotakiwa tuwe mbele ya Mwenyezi Mungu wakati tunapofikwa na misukosuko, mtu ajiangalie nafsi yake kwanza, asimpelekee mashtaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo kheri. Bas ilibidi pale Mwenyezi Mungu baada mja huyo kujishtaki nafsi yake ndio yenye makosa, Mwenyezi Mungu akamtatulia shida yake kwa kule kujifikiria tu. Basi inna ladaina ankalan wa jahima, kwetu sisi ziko namna mbalimbali za kuweza mtu kumtia mkononi na moto wenye kuwaka kwa kasi sana. Si hayo tu, namna za adhabu na moto ambao unawasubiri binadamu, si hayo tu, wa taaman, na sisi tumekiandaa chakula special kwa wale wahuni, kwa wale majeuri wenye kujiona kwamba hapa duniani tayari washafika, wanafanya watakavyo, wanacho, wanakula watakacho. Basi Mwenyezi Mungu iko siku atawatia mkononi na atawaandalia chakula maalum. Ghussatin, chakula hicho kina sifa moja. Sifa yake chakula hicho ni kwamba kinakaa kwenye koo, hakipandi juu wala hakishuki chini. Mwenyezi Mungu amekikabasa kwenye shingo hapa. Ona pale ambapo mja Umepata mtihani kidogo wa mwiba, umeganda kwenye koo, hawendi juu wala hawendi chini, kila ukinywa maji mambo yanakuwa magumu kabisa. Kipovu cheupe hapo hapo kinakutoka hospital Mnazi Mmoja, madokta wanafanya kazi. Na pale ambapo kidogo maji haya kunywa yatakupaa kidogo, we mwanadamu unafikiria ana ujanja gani hapo? Hapo hapo utamjuona mwanadamu siye kabisa, kesha kazi nguvu zako zote za bure. Basi wa ta'aman dha ghussatin, na chakula ambacho kitakwama katika koo watapewa huko motoni. Wa adhaban alima, na adhabu yenye kuumiza sana. Haya mambo kwa hakika ameandaliwa kwa kila mwanadamu ambaye atakuwa jeuri, mwanadamu asiyojali maneno ya Mola wake, mwanadamu aloyapa mgongo maneno ya Mola wake yakawa hana maana kwake kwa sababu ana fedha. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu. Haya mambo kwa hakika ni siku gani? Siku ambayo yatakayotokea ni siku ambayo tarjufu al-ardu wal-jibalu, ardhi itatetemeka na milima kabisa itatetemeka. Wakanat aljibalu, na milima itakuwa wakati huo kathiban, ni kama vumbi, kama mlima wa udongo, mahila, tena usojiweza kushikana kabisa, uko tepetepe mchanga, kiasi ambacho hauko makini, haujiwezi kabisa, uko tepetepe kabisa, ni vumbi kabisa, mlima wa vumbi kubwa mno kabisa, halikuweza vumbi hilo kuweza kujishika, kujidhibiti, kujiweka makini. Inna arsalna ilaikum rasula, sasa mjue ya kwamba hakika yetu sisi tumetuma kwenu nyinyi mjumbe maalum, shahidan alaikum. Mambo haya kwa hakika walikuwa wanaambiwa wale makafiri makureshi wa Makka, lakini alibratu bilumum, mazingatio kwa hakika ni kwa watu wote kabisa, la bikhususi sabab, si kwamba labda kuhusishwa sababu ya watu fulani, la mazingatie kwamba haya yote maonyo ya Mwenyezi Mungu yanayohusu viumbe wake wote kabisa. Inna arsalna ilaikum rasula, kwa hakika sisi tumepeleka kwenu nyinyi mjumbe maalum, shahidan, huyu anatosha kabisa kuwa ni shahidi, alaikum, juu yenu nyinyi, kutokana na vile ambavyo mmefanya. Wala yasala Allahu, na Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza almursalina, wale mitume waliotumwa kwa viumbe wenza wao. Wala yasala Allahu almursalin, na Mwenyezi Mungu pia vile vile atauliza waliotumwa na waliopeleka ujumbe pia vile vile atauliza. Na siku ya Kiyama, yakulu lahum, atasema kuambia wao, madha ajabtumul mursalina, haya viumbe wangu mitume niliwatuma muliwajibu kitu gani? Kwa hivyo mitume walioleta kwetu sisi kwa hakika shahidan alaina, ni mashahidi kwetu sisi kwa hakika. Kama arsala Allahu, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amepeleka mjumbe maalum ila Firauna, kupeleka kwa Firauna ambaye ni Musa. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan, kwa hakika sisi tumepeleka kwenu nyinyi mtume maalum awe ni shahidi kwenu. Shahidan alaikum kama arsalna ila firauna, kama tulivyopeleka kwa kiumbe aitwaye Firauna rasulan, huyu bwana tulimpelekea na yeye mjumbe vile vile. Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu kabla ya kukuletea ujumbe maalum, akukuletea ujumbe kwanza, halafu ukishakataa ndio Mwenyezi Mungu anakutia mkononi. Hatutii mkononi Mwenyezi Mungu kwa sababu ujinga wetu, hatupi maisha magumu kwa sababu ya ujinga wetu, anatupa maisha magumu kwa sababu tunamjua, lakini tunamfanyia uhuni, hatumthamini, hatumjali kabisa, tunawajali wengine kabisa kinyume yake yeye. Ndiyo maana anatutia mkwaju kwa mujibu wa makosa yetu, na mengi anaachia kabisa, lakini ingelikuwa anakamata wote kwa madhambi yetu makubwa, kwa hakika sasa tungelikuwa hatupo kabisa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu angeleta viumbe wengine, lakini kwa kuwa wako ambao wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, wako wanyama, wako watoto wadogo wasiokuwa na madhambi, ndio ukaona tunaishi mpaka leo. Mwenyezi Mungu hajatukamata kwa zile adhabu kubwa kubwa, anatuonjesha tu kwa baadhi ya adhabu ndogo ndogo, njaa, maradhi na kadhalika. Firauna alipopelekewa mtume bwana huyu, Faasa Firaunu rasula, alimkataa kabisa mjumbe Mwenyezi Mungu, kata kata kabisa, na akatapasuka wazi kwamba mimi ma alimtu lakum, sielewi kwenu nyinyi, min ilahin ghairi, kwamba yuko mwingine anastahiki kufanyiwa ibada zaidi yangu mimi, hilo kwa hakika sitambui kabisa. Tayib. Faasa Firaunu rasula, Firaun kwa kuwa mali anazo, na mara nyingi watu wenye mali hakutarajiwi kwa ukheri, mara nyingi wanakuwa majeuri. Na Firaun kwa hakika alikuwa anacho. Wapelelezeni matajiri wanafagilia mambo gani? Matajiri mara nyingi mambo yao mipira, michezo na kadhalika, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya dini, ni wachache mno kabisa wenye kuyatambua hayo. Faasa Firauna rasula, kwa hiyo Firauna yeye alikataa kabisa kabisa mjumbe. Faakhadhnahu, alipokataa maagizo, alipomkataa mjumbe huo, tukamtia mkononi sisi. Mwenyezi Mungu hakumuadhibu pamoja na vituko vyote alivyokuwa anafanya mpaka alipoendewa na Nabii Musa akakataa, ndo Mwenyezi Mungu akamuadhibu pamoja na vituko vyote, hakumtia mkononi kwanza. Anatuma Musa, nenda akazungumze naye kwa upole kabisa, maneno laini kabisa. Mwenyezi Mungu lahu shu'unul hikam, anayo mambo kwa hakika ya hikma sana kwa hakika. Tayib. Faasa Firaunu rasula, lakini Firauna yeye hakukubali mambo hayo. Nasaha, maneno laini aliyopewa na Nabii Musa hakuyakubali kabisa, akakataa kata kata. Fa akhadhnahu, sisi tukafanyaje? Sisi kilichobakia tukaona kwamba kiumbe huyu hana maana ya kubakia katika ardhi hii. Fa akhadhnahu, tukamuadhibu akhdhan wabila, adhabu iliyokuwa mbaya sana, adhabu iliyokuwa kubwa mno. Fakaifa, basi vipi na nyinyi? Fakaifa tattakuna, vipi nyinyi mtaokoka? In kafartum, iwapo mtakataa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa njia gani? Vipi utakwamuka na shida ulizonazo hali ya kuwa huku bado unagaragara katika baadhi ya makosa, hukuwa tayari kumkubali Mwenyezi Mungu yote mzima, hukuwa tayari kabisa kuyakubali maneno yake. Fakaifa, kwa njia gani? Kwa namna gani? Tattaki, utaokoka min adhabillahi, na adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa vipi sasa? Na ilhali ya kuwa mwenyewe kabisa hujakuwa tayari kumpokea Mwenyezi Mungu, hujakuwa tayari kabisa kuzikubali amri za Mwenyezi Mungu zote. Uziko baadhi ya amri tu, pengine swala zinazozungumzia funga, zinazozungumzia kuoa, uko kuoa kwenyewe basi kunaingia makosa matupu hapo, washirikishwe Mwenyezi Mungu, watu waje wafanye machafu mle hakadha. Watu wengine katika kuoa basi anaingia kwanza kwenye machafu, hasa anapokuwa na wapambe wanawake, anamwambia mwanamke, mimi tutafanya tendo la ndoa mimi na wewe kwanza kabla mkeo. Ana utaniona, anamfungia chumba kabisa, na hayo kwa hakika yashatokea. Basi fakaifa tattakuna, vipi nyinyi mtaokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu? In kafartum, ikiwa nyinyi mtakataa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na kukataa bana, kwa hakika mambo yanaonekana wazi, hatuja kuwa tayari kuzikubali amri za Mwenyezi Mungu nyingi sana kabisa. Ndo katuona kwamba tunagaragara kwenye haya tuliokuwa nayo, tunagaragara sisi kwenye njaa, tunagaragara sisi kwenye ufakiri, tunagaragara sisi kwenye maradhi, kwenye mashaka chungu nzima, tunagaragara Waislamu kwa sababu ya kunyanyapaliwa na makafiri. Tatizo ni nini? Ni kwamba bado hatujakuwa tayari kuzipokea amri za Mwenyezi Mungu vile alivyotaka zipokelewe amri hizo. Tayib, fakaifa tattakuna, basi vipi nyinyi makafiri Waislamu mtaokoka, au wanafiki au washirikina, vipi mtaokoka nyinyi na adhabu za Mwenyezi Mungu? In kafartum, iwapo mtakufuru, yawman yaj'alu alwildana, siku ambayo itawafanya siku hiyo wildana, watoto wadogo kabisa, shiban, kuota mvi, kuwa ni wazee, kutokana na siku moja nzito sana. Mtu ataota mvi kabisa.
Mtoto mdogo kabisa ataota mvi kutokana na ukubwa na uzito wa siku hiyo. Uzito wenyewe. Allahu subhanahu wa ta'ala hina yaqulu li Adam, Mwenyezi Mungu wakati huo ambao atamwambia nabii wetu Adam, ib'atha bi'atha annar, tupa kundi katika moto wa Jahannam, litupe kabisa grupu kubwa la watu katika kizazi chako, litupe motoni. Nabii Adam hapo hana amri, hana ujanja kabisa. Lazima tekeleze amri ya Mola wake, hasemezeki kabisa Allahu subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Fayaqulu min kam, nabii wa Mwenyezi Mungu Adam atasema ngapi kabisa, kutokana na wangapi nipeleke mimi motoni? Fayaqulu, Mwenyezi Mungu amwambie, min kulli alfin, kwenye kila kundi la watu elfu 796 ila nari, peleka katika kila kundi 999, toa mtu mmoja ndo mtumbukize peponi. Hakadha, mtu mmoja tu, watu elfu, maelfu kwa maelfu, anachukuliwa mtu mmoja, huyo ndo anaingizwa motoni, peponi. Walobakia wote Mwenyezi Mungu awatumbukiza motoni. Anamwambia Adam, tumbukiza motoni huko. Fakaifa, basi itakuwaje nyinyi muokoke na adhabu, in kafartum, iwapo mtakataa maagizo Mwenyezi Mungu. Yawman, siku ambayo yaj'alu alwildana shiba, itawafanya watoto wadogo kuwa tamvi, wazee kabisa. As-samau munfatirun bihi, siku hiyo kwa hakika mbingu itakuwa itapasukilia mbali kutokana na uzito wa siku hiyo, jambo ambalo hujawahipo katika maisha yako kuliona, utakuja kuliona siku moja. Kana wa'du, ahadi yake Mwenyezi Mungu imekuwa mafuulan, ni yenye kutekelezwa kwa siku hiyo, hakuna ujanja. Inna hadhihi tadhkiratun, enyi ndugu Waislamu, hakika haya maneno tunaoambiwa tadhkiratun ni ukumbusho. Faman shaa, apendaye kuhisi kwamba huu ni ukumbusho, atakayeona kwamba huu ni ukumbusho kweli, ittakhadha ila rabbihi sabila, atajifanyia kwenda kwa Mwenyezi Mungu njia. Hakuna pahala pengine pa kuweza kuokoka na adhabu isipokuwa ajisukume kwa Mwenyezi Mungu kutaka kheri. Akihisi hivyo, hii ndo nafasi. La akihisi kwamba hizi ni propaganda tu, tunaahidiwa na wala mambo hayawi, basi na aende kama alivyokwenda Firauna na Mwenyezi Mungu iko siku atamtia mkononi. Lakini akihisi kwamba innaha tadhkiratun, haya maonyo kwa hakika ni ukumbusho, maneno haya ni ukumbusho, liyattakhidha ila rabbihi sabila, na ajifanyie basi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio njia ya kukamata yeye. Tayib, silatul ayatu, kiunganishi cha aya hizi, bima qablaha, kwa zile ambazo zimetangulia kabla, anna quraishan, ya kwamba makureshi, lamma jtamaat, wakati walipokusanyika, tudabbiru kaidaha, wakureshi wakiwa wanapanga mipango yao, linabii, kwa ajili ya kwamba vipi mtume huyu tutamwangusha, vipi mtume huu tutamfanya asisikilizwe, vipi mtume huu tutamroga akili yake iwe inapita njiani akiropokwa ovyo, vipi mtume huu tutamvua nguo, vipi mtume huu tutamfanyia vitimbi. Wao walikuwa wanapanga bajeti ya kwamba Uislamu huu vipi watauangusha mtoto mdogo kama huu kwenye kutuzungumzia habari hizi, wa da'watihi, na kuiangusha dawa yake mtume, wa ghtanama lidhalika, na akajivunia kwa jambo hilo, amrahu waqtanama lidhalika, na akajivunia kwa jambo hilo, amarahu Allahu, akamuamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bisabri, akamwamrisha itabidi kwanza ustamili kutokana na yale ambayo unaambiwa. Walaqad na'lam, na kwa hakika usifikiri kwamba sisi hatujui, sisi tunajua wazi, annahu la yahzunuka alladhi yaqulun, kwamba yanakuhuzunisha sana yale ambayo yanasema binadamu zako, tunajua hilo.
Lakini kwa hakika subiri na utaona baadaye nini kitakachotokea. Amarahu Allahu bisabri, alimamrisha mtume wake asubiri, ala ma yaqulun, kwa yale ambayo wanasema, wa hajrihim bitajammul, na akamwamrisha mtume wake aondoke pale Maka, aondoke lakini kwa uzuri kabisa, asiondoke kwa hasira, asiondoke kwa chuki. Tayib, almaana aljumali katika ya hizo, amara Allahu subhanahu, alimamrisha Allah aliyotukuka, rasulahu sallallahu alayhi wasallama, alimuamrisha mtume wake rehma za Allah zimwendee na amani pia, bisabri, avumilie. Na hii ndio njia ya kila mwenye da'wa anayewaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, lazima awe na ustahimilivu. Kinyume na hivyo atafeli, ataanguka njiani, hataweza kabisa jambo hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuachii, lazima atakutia mitihani, atakupima. Jambo hili kaulan thaqila, hii una uwezo wa kuibeba, una uwezo wa kustahimili, una uwezo wa kubeba mchungu utakaokero katika dawa hii, au utaachia ngazi. Basi alimamrisha mtume wake bisabri, avumilie, na anamtizama tu, ala ma yaquluhu almukadhibuna, kutokana na yale ambayo wanasema wale wapingaji, min sufahai qaumihi, katika wapumbavu wa jamaa zake, wa an yahjurahum, na awahame jamaa zake, hajran, uhamaji ambao la itaba fihi, hakuna kuadhibu katika uhamaji huo. Wa an yatruka haulai, na Mwenyezi Mungu akamamrisha mtume wake awaache watu hawa almukadhibina, wenye kukanusha, alladhina, wenye kukanusha ambao an'ama alaihim, Mwenyezi Mungu aliwaneemesha watu hao, bil amwali, aliwapa mali, aliwaneemesha kwa mali, wal auladi, na akawaneemesha kwa watoto. Falam yashkuru ni'mata Allahi, hawakupokea kabisa neema Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Fallahu kafilun biiqabihim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutosha kabisa katika kuadhibu wao. Awanasubiri tu, anapuruzia tu, iko siku Mwenyezi Mungu atawatia mkononi. Wa amarahu, na akamwamrisha mtume wake an yumhilahum qalila, awapuruzie kidogo. Fasawfa yalqauna jazaa, itakuja fika wakati wakute malipo yao, wa jazaa juhudihim, wakute malipo ya kupinga kwao, wa kufrihim, na kukataa kwao. Wala waqad haqqaqa Allahu wa'dahu, na Mwenyezi Mungu ameithibitisha ahadi yake hiyo. Faawa nabiyahu, akamkinga mtume wake, akamlinda kwa hakika na kila aina ya uadui. Walmu'minina, na pia akawakinga waumini, fihim, kutokana na hao makafiri, ma yashfi as-sudura, akawakinga mambo ambayo yanaweza kuponyesha nyoyo zao, yauma Badri, siku ya vita vya Badri. Amma fil akhirati, ama huko akhira, faqad a'adda Allahu lahum alquyuda, Mwenyezi Mungu amewaandalia wapingaji wa Qur'ani al-Karim. Ukijihisi kwamba wewe ni mmoja wao, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu a'adda alquyuda, ameandaa vifungo maalum, athiqala, vifungo vilivyokuwa vizito madhubuti, havikatiki kabisa. Ameviandaa kwa nani? Likulli mutakabbirin jabbarin, kwa kila mwenye kujivuna na maneno Mwenyezi Mungu akayapa mgongo, akajiona kwamba yeye ni jabbari, anazo nguvu. Basi Mwenyezi Mungu ameandaa vifungo maalum vya kumkabasa mtu motoni. Wanari, na Mwenyezi Mungu ameandaa moto maalum, almustaira, moto wenye kuwaka sana, ashadida, unaokuwa mkali. Wataam, na Mwenyezi Mungu ameandaa chakula vile vile. Karamu yake ameandaliwa mtu ambaye atabahatika kuingia huko motoni. Mwenyezi Mungu amwache bure, amemwekea malaji vile vile, amemwekea makazi na malaji amemwekea huko motoni, na pia vile vile amemwekea maji ya kukaribishwa katika moto huo. Taamu hicho yaghussu bihi alakiluna, kitawakabasa kwenye koo wale walaji.
Idh yakifu, kiasi ambacho chakula hicho ambacho na kila mtu motoni na usaha ambao unatoka kwenye miili ya watu motoni, miili tayari ishaungua, inatoka usaha mzito kabisa uliokuwa na damu, halafu uko moto. Hicho ndio chakula hicho anapewa mtu, anaambiwa kula hicho, na kwa lazima anakula mtu. Idh yakifu, chakula hicho kitasimama, kitaganda kabisa, fi huluqihim, kwenye shingo zao hapa, hakipandi juu wala hakishuki chini, labda mtu akaona kinyaa akahisi ngozi. Hapana kabisa jambo hilo. Fala yanzilu, chakula hakiteremki chini, wala yakhruju fayastarihu, wala chakula hakitoki, labda kwamba yeye akastarehe kutokana na chakula kinavyonuka vibaya, halafu kikomoto kimemkwama katika koo. Hii ni hatari ya watu ambao walokosa kuyapokea maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni tadhkiratan liman yakhsha, ukumbusho kwa yule ambaye ataogopa adhabu kama hizi. Kwa hivyo na sisi tunaambiwa haya ili angalau nyoo zetu zituke, nyoo zetu zipate woga, angalau zijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Haya mambo kwa hakika yanakuja hivyo, usihisi ni kwamba jambo la utani, mambo yako mbele yanakuja. Wallahu la yukhlifu almi'ada, na Mwenyezi Mungu hawezi kwenda kinyume na ahadi ambazo tayari amekwisha ziweka. Lazima akikueleza jambo linakuja, linakuja tu. Amekueleza kwamba wewe utazaliwa kupitia mama yako, na umezaliwa, unajiona bana, umezaliwa na wewe unazaa, na amekwambia kwamba utakufa, na tunaona kila siku wenzetu tunashindikiza kwenye makaburi. Tayib, basi hakadha, haya mambo kwa hakika aloahidi Mwenyezi Mungu yanakuja mbele. Mti na macho, mti na macho, shika kamba ya Mola wako. Kinyume na hivyo utakuja kukutana na hichi chakula ambacho kimezungumzwa hapa, dha ghussatin, chenye kuganda kwenye koo. Kullu hadha, haya yote kwa hakika jazaun, si kwamba Mwenyezi Mungu ameonea hivyo, haya ni malipo, munasibun, malipo yenye kunasibiana, malipo yenye kufaa, lilladhina, kwa wale ambao lam yashkuru sahiba ni'am, hawakumshukuru na kumpokea yule ambaye mwenye kuneemesha neema nyingi sana, ambaye ni Allahu subhanahu. Wadhalika fi yawmin mukhifin, na chakula hichi watakachokipokea, chakula hichi watakacholipwa na Mwenyezi Mungu, hicho itakuwa ni siku yenye kutisha sana. Tatazalzalu fihi al-ardu, ardhi siku hiyo itatetemeka kwa hakika. Waljibalu, na milima. Watatafattat aljibalu, na milima kwa hakika itaachana. Watasiru, na itakuwa milima hiyo kama vumbi ambalo limewekwa pahala, mlima wa vumbi au mlima mchanga mwingi umewekwa pahala, haukujishika kabisa, ukija upepo unakumba tu. Tayib. Wa yukhawifu Allahu kufara Makka, na Mwenyezi Mungu anawatisha kabisa angalau waogope makafiri wa Makka kipindi hicho, na sio makafiri wa Maka tu, hata makafiri wa Unguja vile vile, makafiri wa Tanzania vile vile. Mwenyezi Mungu anawaogopesha, anawatisha kwamba iko siku watakutana na haya mambo kwa hakika. Fayudhakiru, anataja Mwenyezi Mungu annahu, ya kwamba yeye arsala Muhammadan, amemtuma Nabii Muhammadi, na kamtuma kwa wote kabisa, liyashhada alaihim, ili awe ni shahidi kwao, kama arsala ila Firauna Musa, kama alivyotuma Mwenyezi Mungu kwa Firauna Musa. Faasa Firaunu, Firaunu akenda kinyume naye akaasi. Walam yu'min billahi, na hakumwamini Mwenyezi Mungu kabisa nabii hakumwamini kabisa Mwenyezi Mungu nani Firauna. Faaqabahu Allahu iqaban shadida, basi Mwenyezi Mungu akamwadhibu tangu duniani adhabu mbaya. Wa hakadha, na hii hivi ndivyo utaratibu wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Yuaqibu Allahu alkafirina, anawaadhibu Mwenyezi Mungu makafiri iqaban shadida, adhabu iliyo mbaya, adhabu kubwa. Wakadha, na pia vile vile yakunu iqabu Allahi, inakuwa adhabu Mwenyezi Mungu kwa yoyote atakayekuwa Muhuni. Fakaifa, basi kwa vipi, tanjauna min adhabi llahi, mtaokoka kama Mwenyezi Mungu ashaeleza hivi, kwa njia gani mtaokoka enyi wanadamu? Min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Idha kafartum, wakati na nyinyi mtafuata mkondo wa Firaun aloogelea, wakati na nyinyi mtakwenda kama walivyokwenda makafiri wa Maka. Kaifa tanjauna min adhabillah, kwa vipi lakini muokoke na adhabu Mwenyezi Mungu ikiwa mtafuata njia za hao waliofuata katika njia za ukafiri. Wa kaifa yakunu lakum amanun, na kwa njia gani Mwenyezi Mungu awawekee nyinyi amani, fi yaumi ahwalihi, katika siku ambayo vitisho vyake, washadaidihi, na shida zake siku hiyo, tajalu alwildana, zitafanya watoto wadogo shiban, kuwa ni wazee, wataota mvi. Vipi nyinyi mtakuwa na amani kwa siku hiyo? Wasamau, na wakati huo mbingu, tatashaqaqu, zitachanika chanika, baada an zalzalatil ardu, baada ya ardhi kutetemeka ikawa haina utulivu, waljibalu, na milima nayo ikawa haina utulivu, inakwenda zake mbio. Vipi nyinyi mtakuwa na amani? Mbingu tayari imekwisha chanika, ardhi inatetemeka, milima inakwenda zake mbio, mtakuwa na amani vipi nyinyi wanadamu? Wama wa'ada Allahu bihi, na eleweni enyi wanadamu, enyi Waislamu, eleweni ya kwamba aliyoahidi Mwenyezi Mungu la budda an yakuna, hapana budi, lazima mambo hayo yawe. Wa hadhihi idhatun, na haya ni mawaidha tunapewa sisi. Yattaidhu biha, atawaidhika kwa mawaidha haya. Man shaa, yule ambaye atataka, lahu alhidaya, atataka Mwenyezi Mungu kumpa uongofu huyo, na yeye mwenyewe akiwa tayari. Wasalaka sabila, na akafuata njia mtu huyo, ila alimani bihi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa ataa Allaha, na akamtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na akamtii mtume wake vile vile. Atakayekubali kwamba haya ni mawaidha, basi naam, Mwenyezi Mungu atamwachia, atamuelekeza kwenye njia iliyokuwa sawa. Na atakajiona muhuni, ndo tunaona watu baadhi yao wanapokufa wanafungiwa vyumba bana, chumba kinakuwa kina raha kabisa, na ruka ruka mtu kabisa, vitisho moja kwa moja, hasogei hata jamaa wake wa karibu, kutokana na kifo ambacho anakumbana nacho kibaya. Mwenyezi Mungu anamkamata hapa hapa duniani, anakusubiri tu, anakutizama tu. Tayib, tunaingia katika aya nyingine. Inna rabbaka ya'lamu, hakika ya Mola wako anajua, annaka taqumu adna, kwamba Muhammadi unasimama usiku kwa muda mchache sana, min thuluthai laili, tena katika thuluthi mbili za usiku unasimama wewe, wa nisfahu, lakini pia na nusu ya usiku, kuna baadhi ya siku unapata muda huo unasimama, wa thuluthahu, lakini pia na thuluth ya usiku kwa siku nyingine iko unaabudu, unamwabudia Mola wako. Wa taifatun min alladhina ma'ak, na kundi baadhi ya wale ambao uko nao wako pamoja wanasimama na wewe. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, na Allahu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kukadiria usiku na mchana. Kuna wakati mwingine usiku unakuwa ni mrefu zaidi kuliko mchana, na wakati mwingine mchana unakuwa mrefu zaidi kuliko usiku. Alima allan tuhsuhu, Mwenyezi Mungu amejua kwamba nyinyi hamwezi kudhibiti jambo hilo la usiku huo. Fataba alaikum, kwamba usiku fulani kwamba nyinyi mtakuwa direct kwamba mnasimama saa fulani, la hamwezi kudhibiti jambo hilo, kwa sababu huwa alladhi yuqaddiru al-laila wan-nahara, yeye mwenyewe ndiye ambaye anapima na kukadiria usiku na mchana, limaslahati ma, kwa maslahi maalum atambua yeye. Alim an lan tuhsuhu fataba alaikum, amejua kwamba Mwenyezi Mungu hamtoweza kudhibiti jambo hilo, akawaonea huruma, akapunguzia kabisa. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni katika kilichokuwa kichache kwenye Qur'ani al-Karim. Wakati mnafanya ibada za usiku, basi msisimame usiku wote mzima, simameni kidogo tu, ma tayassara kidogo tu. Alima, amejua Mwenyezi Mungu kwa sababu alim an sayakunu minkum, amejua Mwenyezi Mungu kwa sababu watakuweko miongoni mwenu mardha, wagonjwa kabisa, hawawezi kusimama usiku mzima, hawawezi kusimama nisfa laili, hawawezi kusimama thulutha laili, wanasimama kidogo tu. Basi Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya siku pia wanashindwa kabisa kuweza kusimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu taba alaikum, amewapunguzia kwa hakika, amewaonea huruma. Iqra'u ma tayassara minhu, someni kile kilichokuwa kichache kwenye usiku huo. Alim an sayakunu minkum marada, ametambua Mwenyezi Mungu kwamba wako miongoni mwenu watatokea wagonjwa. Wa akharuna yadribuna fil ardi, wengine wanatembea ardhini kabisa, huku yabtaghuna min fadlillahi, wanatafuta riziki za halali katika ambazo amewaandikia Mwenyezi Mungu. Basi simameni kidogo tu. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi, na wengine watakuwa wanapigana vita kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi, wengine watakuwa wako kwenye jihadi. Faqra'u ma tayassara minhu, basi someni kichache kabisa kwenye Qur'ani hiyo wakati mnafanya ibada zenu za usiku. Wa aqimu salata, nasimamisheni sala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Wa aqridu llaha qardan hasana, na mkopesheni Allah mkopesho ulio mzuri kabisa. Toa chochote angalau kumsaidia mwenzako, pana madrasa, toa chochote, baadaye utakwenda kukukuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu katika upande mwingine anasema man dha alladhi yuqridu Allaha, nani ambaye atamkopesha Allahu qardan hasana, mkopesho ulio mzuri ulio mema, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, Mwenyezi Mungu apate kumwongezea mengi zaidi. Na kila siku inaingia duniani katika ardhi hii, nazala malakani, wanateremka malaika wawili kila siku inaingia duniani. Mmoja anasema katika malaika ambao wanashuka ardhini kila siku, mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye ametoa chochote, mpe badala yake. Na mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye amezuia mkono wake haunyooki, talafan, mali yake kuangamia zaidi. Basi wa aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zakata, na swala kwa hakika isimamishwe vile alivyotaka Mwenyezi Mungu isimamishwe. Hutoweza kabisa kabisa kuisimamisha swala vile itakavyo mpaka uisomee kwanza. Mjumbe Mwenyezi Mungu amekuelekeza nini katika ibada ya swala? Lazima mtizame yeye kwanza. Wa aqridu Allaha, na mkopesheni Mwenyezi Mungu qardan hasana, mkopesho ulio mzuri ulio mwema. Wama tuqaddimu, na mjue wazi kwa kabisa lolote mtakalolitanguliza, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin la khairi tajiduhu inda Allahi, mtalikuta mbele Mwenyezi Mungu, huwa khairan, jambo hilo ni bora zaidi, wa adhama ajra, na malipo kwa hakika malipo yake ni makubwa zaidi. Utakuja kushangaa mpaka hili basi unaambiwa naam, naingia peponi kwa jambo gani? Anaambiwa mtu, we bana, umemsaidia mwenzako kwa jambo kadhaa, alikuwa taabani sana, mpaka hili basi naam. Kwa hakika haya ndiyo mambo ya Mwenyezi Mungu yalivyokuwa. Wastaghfirullaha, na wakati mnatoa mtakini Mwenyezi Mungu msamaha, angalau awakubalie kwa kile ambacho mmekitoa, angalau kwa ibada ambazo mmeabudu. Inna Allaha ghafurur rahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa msamaha, alafu mwenye huruma nyingi sana. Yote mnawafanyia basi anawachukulia tu, kwa sababu ni waja wake, mnakosea. Kuna baadhi ya wakati mnatubu, basi Mwenyezi Mungu anachukulia mwingine, yubadiluhu hasanat, anabadilisha hayo makosa kuwa ni mazuri. Tufikeni hapa insha Allah, tutakuja kuendelea darasa ifuatayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.